Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala mubtalan illa afaita, wala asiran illa yassarta, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ihdhar al-ya's wal-ihbat wal-hadithat wa in asabaka bu'usuha fahuwa alladhi anbaka kayfa na'imuha. Sujina shabun laysa liwalidatihi illa hu. Ayuha almustami'una alkiram, ainama kuntum, sawaan fi sharqi Ifriqiya, ndugu zangu ambao mnaonisikiliza, hususan mama zangu na watoto wangu na dada zangu na ndugu zetu wote Waislamu. Sujina shabun laysa liwalidatihi illa hu, aliwahi kukamatwa kijana akawekwa ndani gerezani na anaishi na mamake, hakuna mwingine zaidi ya kijana huyo wake. Fadhahaba an-nauma anha, mama yule usingizi ukamuondoka. Wa akhadha alhamma minha kullama akhadha, yule mama akawa anawaza mawazo yasiokuwa na mwisho. Wabakat hatta malla minha albuka, mama kama yule kijana wake ndo huyo amechukuliwa, akalia kilio chake mpaka akachoka. Thumma arshadaha Allahu ila qaul la haula wala quwwata illa billah. Yule mama Allah alimhurumia sana na hali yake Allah alimfikiria sana, basi akampa tu ilham kusema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, juu ya mitihani yote hii, lakini bado akamkumbuka Mola wake, hajakumbuka wachawi wala shirika. Fakararat hadhihi alkalima alazima allati hiya kanzun min kunuzi aljanna, yule mama akalikariri neno hili ambalo ni hazina miongoni mwa hazina za peponi. Wama hiya illa ayyam ba'da ma ya'as min khuruji ibniha, hakuna siku chache tu baada ya yule mama yaisat min khuruji ibniha, akawa amekata tamaa mwanawe kwa atatolewa. Wa idha bihi yatruqu albab famtalaat sururan wa ghibta wa bahjatan wa farhan, akasikia kishavunjika moyo, akasikia mlango unagongwa, hodi hodi. Alipoona mlangoni, famtalaat sururan, mama kifua chake kikawa kimejaa furaha, bahjatan wa farha, uso ukakunjuka, akawa na nuru na furaha. Wa hadha jazaa'un man ta'allaka bi rabbih wa akthara min du'aihi wa fawwada al-amra ilayhi, na haya ndio malipo man ta'allaka bi rabbih, kwa yule mtu ambaye moyo wake na maisha yake amefungamanisha kwa Allah. Wa akthara min du'ai, akakithirisha kumuomba bila kuchoka. Wa fawwada al-amra ilayhi, na mambo yake akamtegemezea Allah. Haya ndio malipo yake. Mtoto wake akarudi. Fa alaik bila haula wala quwwata illa billah. Basi na wewe dada yangu, mama yangu, ndugu yangu Muislam, jilazimishe kusema hili neno. Fa innaha kalimatun adhima, hakika hili ni neno kubwa. Fiha sirru saadati wal falah, katika la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ndo kuna siri ya happiness, ya furaha na kufaulu. Fa akthirihi minha, kithirisha sasa kusema. Wataridi biha fala ulham, ondosha hizo huzni zako. Fululul ham wa kataibil huzni, ule mzigo wa huzuni ondosha. Wa ashbahi al-iktiab. Wa abshiri bisururin min Allah wa farjin qarib, na kubashiria utapata furaha kutoka kwa Mola na faraja iliyokuwa karibu. Wa iyaki, jihadhari, an yanqati'a bika hablu raja, usije ukaikata kamba ya matarajio kwa Allah. Au tusabi bil ihbat, au kapata al ihbat min ash-shaytan, shetani ndo anakuvunja moyo. Fa innahu ma min shiddatin illa walaha raha, hakuna shida yoyote isipokuwa Allah na raha yake.
Ana furaha yake na njia yake ya kuitoa shida hiyo. Wama min usrin, hakuna uzito wote, illa wa ba'dahu yusr, isipokuwa baada ya uzito huo ni wepesi. Sunnatun madhiya, huo ndo mwendo Allah alioweka uliopita. Wa qadhiyatun mafrughun minha, Allah kishahukumu hivyo. Fallah Allah fi husni dhanni billah, jitahidini kumdhania Allah dhana ilikuwa nzuri, msimuone Allah amekutupeni hakuoneni. Watawakkul alayhi, na mtegemeni Allah. Watlubu ma indahu wantidharu alfarji minhu, na watlub ma indahu, tafuta omba yale ambayo yako kwa Allah. Wantidharu alfaraj minhu, na usubiri faraja kutoka kwake. La taj'ali min mataibika wa humumika mawdu'an lilhadith liannaki bidhalika takhlaqina hajizan bainika wa baina as-saada. Usifanye matatizo ndo habari ya mjini. Hapana, unajifungia milango yako ya furaha. Ukiwa unaona hali ngumu kwenye maisha, jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu wa taqaddasat asma'u, kwani yeye Allah ndo kila kitu, yeye ndo mwenye kupanga. Ukimwomba na kufungulia. Alkhiratu fima takrah akthar minha fima tuhib. Baadhi ya watu wanasema kheri iko katika vitu vile ambavyo unavyovichukia kuliko katika vitu ambavyo unavyovipenda. Wa anta la tadri bil awaqib, kwa sababu wewe hujui mwisho wake ni wapi. Wa kam min ni'matin fi tayyi niqma, neema ngapi ziko katika ndani ya nakama. Wa min khairin fi jilbabi shar, na khairi ngapi ziko ndani ya vazi la shari. Qaid khayalak lialla yajmaha bika fi awdiyati alhumum wa hawil an tufakkir fi an-ni'am wal mawahib wal futuhat allati indak. Jaribu kufikiria zile neema tu Mwenyezi Mungu alizokupa. Ijtanibu sakhba wadhajja fi baitika wa maktabaka wa min alamati saada alhuduu wassakinatu wanidham. Acha kulalama, acha kusikitika katika kitu kizuri. Ni mwanadamu alamatu saada, katika alama ya happiness ya furaha, alhuduu wasakina wanidham, kuwa mtu ihda, umetulia, una utulivu, unaenda kwa nidhamu, kwa utaratibu mzuri. Hakuna kitu chenye kumsaidia mja, mama zangu na dada zangu, katika maisha yake kiujumla, maisha ya familia, maisha baina yeye na wazazi wake, maisha baina yeye na watoto wake, kama swala. Hivi vitu vyote vinakufundisha kuwa karibu na Allah. Ndio maana sala Mtume alipelekwa, hakuichukua hapa hapa duniani, alipelekwa akaifuata. Ndio tunaambiwa as-salatu khairu mu'in ala al-masaib, swala ndio msaidizi bora kwa mitihani uliokuwa nayo. Hata Qur'ani imetuambia hivyo, wasta'inu bisabri was-salah, takeni msaada kwa Allah kwa njia mbili, kusali na kusubiri. Haya ndo mambo, sidhani kama kuna mambo mengine inaweza kumsaidia mja ukiacha swala. Hamna kitu. Hata yeye Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iza hazabahu al-amr, akiwa na jambo gumu limemtatiza, basi Mtume alikuwa anaelekea kwenye sala, alikuwa akimwambia ya Bilal, arihna bis-salah, e Bilal, hebu tupe starehe, tustareheshe kwa swala. As-salatu khairu mu'ina ala al-masaib, swala ni msaidizi bora katika mambo magumu. Wa hiya tasmu bin-nafsi fi afaq al-alawiyya, ndio inapeleka nafsi yako kupeleka juu. Watuhajiru birruh ila fadha'i an-nur wal falah. Swala inamtoa mtu katika giza, inamleta katika nuru, anang'ara. Sijui tumefahamiana eh? Kwa sababu as-saada shajaru, ni furaha ni mti. Shajaratu mauha wa ghadhauha wa hawauha wa dhiyauha al-imanu billah, maji yake, chakula chake, hewa yake, mwanga wake. Furaha ni mti ambao unamwagiwa, asili yake ni imani ya kumwamini Allah. Lazima umwamini Allah ndio utapata furaha. Mama yangu, dada yangu, wadaru al-akhirah, uamini kuna utaondoka katika nyumba hii, basi utapata furaha, kuna nyumba nyingine. Sijui tumefahamiana. Rawih ala qalbik fa inna alqalb yukil wa yamil. Baadhi ya muda upunguzie moyo wako yale mazito, kwa sababu moyo una tabia ya kuchoka. Wanawi alaihi alasalib, badilisha usulubu wa maisha. Waltamis lahu fununa alhikma wa anwa'i alma'rifa, tafuta fani, tafuta hikma kwa watu.
Ukifanya haya utajikuta ni mtu tofauti kabisa. Thamani ya mtu hupimwa kwa malengo yake. Una malengo gani? Unapopata mitihani vumilia, simama hapo hapo ulipo. Ndio maana ule msemo anasema rubani hujulikana wakati wa tufani. Sasa wewe kama rubani, jitahidi kushikilia msimamo wako vizuri, usihengi kwenda huku na huku. Si kwamba tuna uchache wa vitu, bali matumizi yetu ya uharibifu hutufanya tujione tu masikini. Kuna muda Allah katupa vitu vingi, lakini hatutosheki na yale ambayo tuliopewa. Ukienda kwa huyu unataka huyu, ukiona dhahabu ya yule unaitamani. Akula mashtahaita, akula mashtahaita ishtarait, kila unachokitamani bibi wewe unataka kukinunua. Mambo haendi hivyo. Thamani ya mtu hupimwa kwa malengo yake. Malengo yako yasiwe makubwa ya dunia, malengo yako makubwa ya akhera. Hebu niambie wewe bibi, wewe dada, vitu vyote Allah kukamilishie, tuseme utakuwa hupati dhiki ya roho? Usikubali mtu asikie ukilalamika. Jitahidi hata nafsi yako mwenyewe isikusikie. Usikubali mtu akusikie ukilalamika. Jitahidi hata nafsi yako mwenyewe isikusikie. Wewe kila sehemu unajulikana kwa kulalamika bwana, kwa kusikitika. Yani huoni aibu? Usipigane na familia kwa ajili ya mali. Samehe na hadhi yako itapanda. Mnaenda kushtakiana huku na huku, kwa sababu lugha yako ndio maisha yako, lakini hutaki kuelewa. Dunia ndo unaona ndo kila kitu. Shida kubwa dada zangu, hataki kusoma dini yetu. Na lau kama tutajilazimisha kusoma dini yetu, tutakaa katika mkao mzuri wa kusoma Uislamu wetu, basi tutakuwa ni watu wazuri ambao wenye kutosheka, watu wenye kukinai. Lakini sisi dunia ndio tumeikusanya, tumeiona dunia ndio kila kitu. Ndio maana mwanadamu anapokufa anaulizwa, hal jamaata dunia ami dunia jamaatak, hal tarakti dunia ami dunia taraktak. Unaulizwa. Tusomeni, tusikilizeni madarasa, tujifundisheni. Alilmu yashrahu sadra, elimu inalainisha kifua. Wayusiu almadariki nadhar, inafungua unatazama mtazamo wa mbali. Wayaftahu alafaq amama an-nafs, unafunguliwa nafsi yako, unaona mbali. Fatakhruju min hammiha wa ghammiha wa huzniha. Ikiingia ilmu nzuri utakuwa huna huzni, huna mawazo, utakuwa ni mtu ambaye ni mtu konomo kabisa. Min as-saadatu al-intisar ala al-aqabat wa mughalabat as-si'ab, katika furaha mtu ni kushinda vile vikwazo magumu. Faladhatu dhafri la ta'diluha ladha, kushinda hivi vitu hakuna utamu zaidi ya huo. Wa farhatu najah la tusawia farha, na furaha ya kufaulu hakuna furaha nyingine itashinda. Idha aradta an tas'ad ma'a an-nas fas'ad al-akharin. Kwa hiyo dada yangu, ukitaka uwafurahishe watu, anza kufurahisha wengine. Idha aradta an tas'ad fas'ad al-akharin. Ukitaka uwe na furaha mama yangu, anza kuwafurahisha wengine. Idha aradta an tas'ad ma'a an-nas, ukitaka ufurahike pia na watu, faamilhum bima tuhib an yuamiluka bik, amiliana na watu, ishi na watu kwa kile ambacho unachopenda waishi na wewe hivyo. Wala tabkhasuhum ashyaahum wala tadha min aqdarihim, usidharau uwepo wao, usidharau heshima zao, na wao watakupenda. Idha arafa al-insanu nafsa, mwanadamu pale ambapo sasa kwa haya atakapoijua nafsi yake, wal ilmu alladhi yunasibu, na kipi ambacho akikisoma atafanana naye, waqama bihi ala akmali wajhin, kisha akasimama nacho vizuri, wajada ladhatu najah wa mut'ata al-intisar, atapata sasa utamu wa ndoa, utamu wa maisha, utamu wa kuwa na kazi, kujituma katika njia moja au nyingine, kutafuta riziki ya halali, wa mut'atul intisar. Huyu mwanamke atafaulu, huyu mwanaume atafaulu. Almaarifatu watajarruba walkhibratu a'zamu min rasidi almal, kujifunza, kujaribu, kupata uzoefu ni bora kuliko kupata mali kwa siku moja. Lianna alfarah bilmal bahmiyi walfarhu bilma'rifa insani, kwa sababu alfarhu bilmali bahimiyi, kufurahi kwa sababu ya mali ni tabia za wanyama hizi. Walfarhu bilma'rifati insaniyu, lakini kufurahika kwa kujua kitu, Kujifunza kitu. Hii ndo furaha ya binadamu. Binadamu hufurahika kwa kujua na kufahamu kutoka njia nyingine kwenda nyingine, sio kwa kupata vitu au kumiliki watu. Walhamdulillahi rabbil alamin.